Jumapili nyingine tena ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 hapa katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, gatuzi la Kilifi, mkabala ya kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Tunakaribisha katika ibada ya watoto itakayoongozwa na mhubiri Franco Mwamuye. Jina langu Compassionate Maruti. Karibuni.
Praise the Lord, beloved. Be it another Sunday of 30th of March 2025 that God of the founder has enabled us to see it here at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Super Highway. Welcome to our Sunday school service that will be led by Pastor Franco Mwamuye. My name is Esme Lalasi. Welcome.
Tayari Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha, ningewasihi tukaweze kusimama, maana ni wakati wa kumrudishia Mungu wa mwanzilishi shukrani katika tenzi za rohoni. Karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, we karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi.
Kuwamo ndani ya Kristo Yesu. Ambayo ilikuwamo pia ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu.
Msitende neno lolote kwa majivuno, bali kila jambo kwa unyenyekevu.
Kila mtu amhesabu wenziwe bora.
Msiwe na lawama au ila yote, msitende neno lolote kwa majivuno, bali kila jambo kwa unyenyekevu.
Kila mtu amhesabu wenziwe bora.
Msiwe na lawama au ila yote.
Wala umuhubiri wewe hubiri pasipo manung'uniko, wala umuimbaji wewe imba pasipo manung'uniko, wala ni sadaka yako wewe toa pasipo manung'uniko, wala ni zaka yako wewe toa pasipo manung'uniko, wala yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko, wala yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko, wala.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na shaka, maana Mungu amekuleta na Mungu atakushughulikia.
Don't be in doubt, because God has brought you. And God will forsake you.
Poteza wakati,
I don't like to waste time.
tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba.
Let's bow down our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mishonari, nakushukuru nikisema ni asante kwa sababu ni asubuhi nyingine Bwana umetuwezesha Bwana, umekwisha kutuleta tayari Bwana, ukaweze kuzungumza nasi tayari Bwana, ukatuongoze Bwana katika hilo neno ambalo ndio faraja yetu Bwana. Tazama Mungu wa mwanzilishi, kila mmoja aliyotuleta Bwana, kila mmoja aliyomleta, mupe kutulia, mupe kutulia, tayarisha mioyo yake, tayarisha masikio yake, ili akasikie hilo neno ambalo liko tayari, neno la ajabu, neno la kutufungua, neno la kutuonyesha mema yetu na kutufikisha kwa ule Mungu wa mwanzilishi ulikotuitia, maana hakika umetuitia mema Bwana, nami nina hakika uliyemsimamisha Mungu wa mwanzilishi utamupa kunena, utamupa Bwana kule kutufundisha kama yote upendayo wewe Mungu wa mwanzilishi. Nikiamini Mungu wa mwanzilishi utamuongoza, utamupa kunena kwa ufasaha mwingi. Ibada hii naifungua mikononi mwako, nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi utakuwa pamoja nasi, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Haleluya. Tutulie, maneno laja kwa heshima kwako.
Let's be settled because God is coming.
Simama, makofi, maana neno linakuja.
Bwana asifiwe sana. Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Wangapi Watakapokuwa wakubwa wanataka wasiishi maisha ambayo ni umaskini, ambao hawataki kuishi maisha maskini. Tumpigie Bwana makofi. Basi nakumbuka Jumapili iliyopita nilisema ikiwa wewe hutaki kuwa maskini, Mungu alitupa mwelekeo kupitiana na Kristo Yesu, ya kwamba ukifanya jambo fulani basi utasababisha ya kwamba kesho hutakuwa maskini. Nani ambaye anaweza kukumbuka lile ambalo lilisema ya kwamba ukifanya jambo fulani basi unajitengezea maisha ya utajiri kesho?
Kupeana.
Kupeana, vizuri sana. Kutoa. Hey, chemsha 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 tupe. Ni uishi maisha ya kutoa. Kutoa kunafananishwa na kufanya nini katika maisha ya kawaida? Swali gumu, eh? Katika maisha ya kawaida kunafananishwa na kufanyaje? Vizuri sana, vizuri sana. Kunaitwa kupanda. Katika maisha ya kawaida kutoa kunafananishwa na kupanda. Kwa hivyo wakati wowote ikiwa unataka usije kesho ukaja ukaishi maisha ya umaskini, basi Mungu ametupa mwelekeo ya kwamba kila wakati ni usiwe mchoyo, lakini kazi ni kutoa. Na kutoa kuko sehemu nyingi nyingi kulingana na jinsi vile Mungu ambavyo ametupea. Unaweza ukatoa kwa njia gani? Ya kwanza, nani anaweza nijibu? Unaweza kutoa kwa njia gani?
Sadaka.
Sadaka, vizuri sana. Ehe, unaweza ukatoa kwa njia gani nyingine?
Zaka.
Zaka, vizuri sana. Lakini pia unaweza ukatoa kwa njia gani nyingine?
Shukrani.
Shukurani. Lakini pia unaweza ukatoa kwa njia gani nyingine?
Bariki wenzako.
Kubariki wenzako ama kipawa. Unaweza ukatoa kwa njia ya kubariki wenzako. Hivyo ikiwa wewe unataka uwe na nguo nyingi ndani ya maishani mwako, ukiona ya kwamba mwenzako hana, unachukua moja alafu unampea. Huwa umepanda mbegu, na ndio sababu utafika wakati unanunuliwa nguo kila wakati na wazazi wako, alafu wengine wanabaki vile vile. Kwa hivyo ikiwa hutaki maisha ya umasikini, basi unajitahidi kila wakati, unajitahidi kutoa, yaani vile ndio unapanda. Asante sana, tulikuwa tunajikumbusha. Hebu tuchemshe chemshe tuchemshe tuwape wale wandugu, wale ambao wamepata. Tuchemshe chemshe tuwape. Asante. Haya, naomba tusome Biblia sasa, twende katika fundisho letu la asubuhi ya leo. Katika Biblia kitabu cha Yohana mlango kuu wa 15 na fungu ni la 7. Tusikie Biblia inazungumza nini. Katika siku ya leo naomba nizungumzie wakati tukiwa tunaomba. Wakati mwingi sana huwa tukiomba huwa tunataka Mungu atujibu. Wakati ukiomba huwa unatarajia upewe. Lakini kile kitu ambacho kinasababisha kwamba mtu aombe alafu asipewe ni nini? Na kile ambacho kinaweza kusababisha wewe ukaomba kitu kwa Mungu na akakupea ni ufanyeje? Jibu liko katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 na fungu ni la 7. Hebu tusomee.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpo? Wanasande mpo? Amen. Tumeambiwa ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo Alitupa mwelekeo maalum. Iwapo wewe unataka maombi yako yawe ya thamani machoni pake, jitahidi kila wakati kukaa katika neno la Mungu. Neno la Mungu lisitoke katika moyoni mwako. Ikiwa unataka kila wakati ukiomba Mungu akusikie, na ukiombewa Mungu asikie sala zako kila wakati. Maana naamini ya kwamba tumekuja kanisani, lakini pia tunahitaji maombi yetu Mungu ayasikie. Si kwamba tumekuja tu, si kwamba tumekuja tu tuko hapa tu, lakini tukiomba awe Mungu hasikii maombi yetu. Tunahitaji sana, na ndio tamanio letu kubwa ya kwamba wakati wowote ule tukiomba Mungu, Mungu asikie maombi yetu. Lakini sharti ni kwamba kila wakati ukiwa unataka Mungu akusikie maombi yako, jitahidi kukaa katika la Mungu. Kukaa katika la Mungu. Kukaa katika la Mungu ni kukaa katika maneno gani? Ni kukaa katika maneno gani? Yale maneno ambayo ukikaa ndani yake Mungu anakusikia moja kwa moja. Ni maneno kama gani yale?
Heshimu wazazi.
Kuheshimu wazazi, vizuri, vizuri, vizuri sana. Chemsha, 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 tumpe. Kuheshimu wazazi. Hilo ni jambo moja ambalo ikiwa wewe unatembea na huku heshima imekaa kwa wazazi wako, wakati wowote ukisema Baba, naomba unipitishe mtihani, unapita. Kuna maneno hakusema ya kwamba neno moja likae, hapana, amesema maneno. Kwa hivyo maneno ni maanisha kwamba si neno moja, zaidi ya neno moja. Kwa hivyo kuanzia mawili, matatu, 7, 10, 20. Lingine ni kama gani? Usiibe. Vizuri sana. Usiibe. Ikiwa wewe utaishi maisha ambayo si ya kuiba, basi moja kwa moja ukipiga magoti na ukisema Bwana, nataka nipate 90 in mathematics, Mungu anakusikia na anakupa 90. Lingine ni kama gani? Mpendwa,
Usizini.
usizini. Vizuri sana. Tuachemshe, chemshe, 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 tuwape. Ikiwa utaishi maisha ya kujitenga na mambo ya zinaa, basi wakati wowote ule ukipiga magoti na kumwomba Mungu, unahitaji upite mtihani wako, unahitaji upone, unahitaji mambo mengi mengi tu ambayo unahitaji, basi moja kwa moja Mungu anafanya kazi pamoja na wewe na anakupea. Lakini pia kuna maneno mengi, maneno ni mengi. Lingine ni kama gani?
Kucheza na wenzako vizuri. Kucheza na wenzako vizuri.
Kucheza na wenzako vizuri. Kucheza na wenzako ina maana ya kwamba si kucheza na kuwagota. Wewe unawagota, huwa ucheze na wenzako vizuri. Wewe hukai katika maneno ya Mungu, na ukiomba Mungu utaona hakusikii. Utakuwa mkora mkora tu pale shuleni. Lakini ikiwa unataka Mungu akusikie, unataka Yesu afanye mengi katika ndani ya maishani mwako, jitahidi kila wakati maneno ya Mungu yakae ndani yako, na ni kucheza na wenzako vizuri. Hawa wapendwa wamepatwa, chemsha tuwape. Usiseme uongo. Si mtu kila wakati ukiambiwa, je, umeiba? Umeiba na unasema hukuiba. Yaani muongo. Wewe ukiwa unaishi hapa na muongo, basi ukiomba Mungu, Mungu hawezi kukusikia. Utaona unadidimia katika mtihani wako, utaona kila wakati badala ya kwamba usonge juu hausongi juu. Unadidimia, unarudi chini, unarudi chini, unarudi chini, unarudi chini, kwa sababu maneno ya Kristo hayamo katika ndani ya moyo wako. Kukaa, naomba nitafsiri neno la Mungu kukaa.
Inamaanisha ya kwamba ukiwa wewe neno la Mungu linakaa ndani yako, inamaanisha kila wakati utakuwa unakumbuka kulifanya. Hiyo si kwamba ati ni hilo neno basi ulifanye mara moja. Heshima leo, kesho dharau. Leo uzini, kesho unazini. Leo wewe ni mwaminifu, kesho ni mwizi. Leo wewe usemi uongo, kesho nasema uongo. Hapana. Kukaa katika la Mungu ama neno lako kukaa ndani yako inamaanisha kwamba kila siku unafanya vile vile. Kila siku unarudia, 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 unarudia. Kama ni kuheshimu wazazi, unaheshimu wazazi kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku unaheshimu wazazi kila siku. Lakini wengine wanashangaa wanaanguka mitihani yao, maana leo ana heshima, kesho hana heshima. Leo ana heshima, kesho ana dharau. Asubuhi akiamka ana heshima nzuri, lakini ngoja ikifika saa 7 amekuwa jeuri. Leo ni mwaminifu, anamaliza siku mbili za uaminifu. Baada ya siku mbili akifika siku ya tatu anaiba. Hata kusikia ukiwa wewe ni mtu wa leo, leo umwizi, kesho mwaminifu, kesho kutwa umwizi. Hapana. Natakikana ikiwa wewe si mwizi, usiibe, usiibe na usiendelee kuiba maisha yako yote, usiwe mwizi. Ikiwa ni heshima, basi heshima usifanye leo, isije ukanionyesha mimi hapo na heshima hapo. Unaonekana una heshima kweli kweli, nini? Unatulia, lakini ukifika nyumbani jeuri. Haya, naomba niulize hivi. Kuonekana wewe una heshima na neno la Mungu liko katika ndani yako, naomba nitoe mfano. Naomba nitoe mfano. Naomba uje. Madam, njoo. Njoo. Kwa mfano huyu anakuja yuko njiani, na mimi nami niko njiani nakuja na njia ni ndogo. Sasa hiyo kuna umande mwingi sana asubuhi. Haya sasa mimi nakuja na yeye anakuja. Yeye anaenda shuleni, mimi nami nafuata shughuli zangu asubuhi. Sasa kuonekana huyu mtu ana heshima, huyu ana heshima. Kuonekana huyu ana heshima, ni nani ambaye anatakikana ampishe njia mwenzake? Anasema mdogo anatakana apishe njia. Hiyo ndio inaonekana ya kwamba una heshima. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Hayo ufanye hivyo basi. Ukiona mtu njiani anakuja, haimaanishi mpaka awe ni mwongofu ama unamjua, ili mradi amekuzidi umri, unampisha njia japokuwa kuna umande. Haya, lingine nauliza hivi, kuonekana wewe una heshima, kuonekana wewe una heshima kati ya mimi na mtu yoyote tu mkubwa mkubwa tu, hivyo natembea katika njia, ni nani ambaye anastahili kusalimia mwenzake? Ni mdogo ama mkubwa? Mdogo ndiye anastahili kusalimia. Wewe ndio ambao unapisha njia, kisha wewe ndio unasalimia. Ni kitu rahisi ama ni ngumu? Ni rahisi ama ni ngumu? Ah, si rahisi. Hiyo si rahisi, ni ngumu. Ni ngumu lakini ndio kweli. Sawa? Ni ngumu lakini ndio kweli na ndio sawa. Wewe unapisha kisha unamwambia shikamoo. Sisi waongofu salamu zetu kuonekana kwamba tunaheshima huwa tunasalimianaje? Sisi ambao tumeokoka, kuonekana kwamba unaheshima huwa unasalimianaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Na kama hajaokoka unamsalimiaje?
Unamsalimiaje? Unamsalimia shikamoo. Hizo ni salamu za watu wa kuokoka, eh? Yaani ni maneno hayo basi yakae ndani yenu hivyo. Yakae ndani yenu. Hiyo ndio inamaanisha kwamba wewe umeokoka. Sisi tunamsifu Yesu Kristo. Ndio sababu kila wakati tukionana tunasema Bwana Yesu asifiwe. Kuonekana kwamba unamsifu nani? Lakini mambo inasifu nani? Mambo gani? Vipi mambo? Sasa mambo poa, mambo gani? Hizo si salamu za waongofu, eh? Si salamu za waongofu. Kwa hivyo nyinyi kwa nyinyi ni vizuri kila wakati mkionana mnasalimiana Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kuonekana kwamba nyinyi mnamsifu nani? Maneno ya Yesu yakiwa ndani yenu, ukiomba chochote Mungu anafanyaje? Mungu anafanya. Lakini mkisema mambo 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 na mnaenda shule, ukifika huko mashetani wamewaingia, ukifundishwa namna hiyo mnasahau. Na hayo mambo yenu hayo. Nyinyi mnaenda vipi mambo? Na nyinyi wenyewe kwa wenyewe mmeokoka, hamsifu Yesu. Badala ya kumsifu Yesu nyinyi hamsifu Yesu. Na ndivyo huwa mnafanya. Maneno ya Kristo yawe ndani yenu siku zote. Na kumsifu Yesu ni kumaanisha kwamba maneno ya Yesu yako ndani yako, unamsifu Kristo. Asubuhi unamsifu Yesu. Ukipewa chochote kile unastahili useme nini? Useme asante. Lakini wangapi wa kila sima hapa huwa wanasema asante kwa wazazi wao? Wangapi? Uaminifu. Kama ufanyi hivyo usinyoshe mkono. Kama ukila ukimaliza useme asante, usinyoshe mkono, pepo atoke. Tunataka pepo zitoke leo. Ikiwa wewe ukila ukimaliza useme asante kwa mzazi wako, usinyoshe mkono. Nataka nisikemee leo zitoke. Pepo za kukosa shukrani ziende katika jina la Yesu. Haya. Kwa hivyo kutoka siku ya leo jifundishe, ukila chakula nenda ukamwambia mzazi wako asante, Mungu akubariki. Ndio wazazi wenu Mungu atawabariki, eh? Hayo ni maneno ya Kristo yakikaa ndani yenu, ukiomba chochote Mungu anakupea. Usione ni maneno ya ajabu sana. Maneno haya yakikaa ndani yenu, mkiwa mnayarudia, mnayarudia na kuyarudia na kuyarudia, mkiomba chochote kwa Mungu, Mungu anawapea. Mtakuwa mnapita mitihani yenu, mnapita, mnafanywa kuwa magenius na magenius na magenius na magenius na magenius na magenius. Lakini pia heshima yenu isiwe heshima ya viraka viraka. Heshima yenu isiwe ya viraka viraka. Heshima ya viraka viraka inamaanisha nini? Heshima ya viraka viraka inamaanisha nini? Nani anaweza niambia? Heshima ya viraka viraka. Nimesema heshima yako isiwe ya viraka viraka, na mkasema ni sawa. Heshima ya viraka viraka ni heshima ya kivipi?
Leo naheshimu, kesho na dharau.
Vizuri sana. Chemsha, chemsha, chemsha. Tupe. Heshima ya viraka viraka ina maana leo na heshima, kesho dharau. Leo mwaminifu, kesho mwizi. Leo nasema kweli, kesho nasema uongo, kwa sababu ni watu waongo. Lakini ili Mungu afanye kazi pamoja na sisi, heshima yetu iwe heshima leo, kesho na kuendelea mpaka utakapokuwa mzee.
Ikiwa ni kuheshimu, endelea kuheshimu. Ikiwa ni uaminifu, endelea na uaminifu. Ikiwa wewe si muongo, endelea na kutokuwa muongo siku zote za maisha yako. Jitahidi kufanya hivyo, jitahidi kufanya hivyo, jitahidi kurudia, jitahidi kurudia, jitahidi kurudia, jitahidi kurudia, jitahidi kurudia. Na ikiwa unashindwa, moja kwa moja nenda kwa magoti ukamwambie Yesu, niwezeshe. Unafanyaje? Unapiga magoti alafu unamwambia Yesu afanyeje? Akuwezeshe. Ikiwa wewe ukitumwa unasikia vibaya, unasikia vibaya, unatumwa unasikia vibaya, unakasirika, unasikia mimi, kwa nini kila siku? Piga magoti, mwambie Yesu na kuomba Yesu uniwezeshe, ili kila wakati maneno ya Kristo yakae moyoni mwako. Basi moja kwa moja chochote utakachokiomba Mungu atakifanya katika jina lake. Naomba niulize swali. Siku ya leo tumesoma kitabu gani?
John
Tumesoma kitabu cha Yohana. Jamaa wajui bwana. Tumesoma kitabu gani? Tumesoma kitabu cha Yohana. Tumesoma kitabu cha Yohana. Tumesoma kitabu cha Yohana. Mlango wa ngapi? Mlango wa ngapi?
15.
Mlango wa 15. Fungu la ngapi? Mlango wa 15 fungu la ngapi?
7.
Kuna watu wanasikiza vizuri eh? Na nimesema ili wakati wowote ule Mungu akusikie maombi yako, kuna kitu ambacho ni ukiweke katika huu moyoni mwako hapo. Unaweka nini? Hebu tuambie.
Neno lake.
Unaweka neno lake. Unaweka neno la Mungu moyoni mwako, ndio ukiomba chochote Mungu anafanya. Haya, naomba tusimame. Wangapi wanataka wakiomba Mungu, Mungu awasikie? Kama unataka ukiomba Mungu, Mungu akusikie, mikono juu. Haya. Haya, nyosha mkono wako hivyo, alafu funge macho. Nasema, Baba wa mbinguni, Mungu wetu wa missionary, katika mwanao Kristo, nanyenyekea chini zako, maana umeona jinsi nilivyo. Nimeshindwa ni kukaa katika maneno yako. Nashika maneno ya watu wengi. Na siku ya leo nipe nguvu, nipe uwezo, maneno yako yakae moyoni mwangu. Nipe nguvu, nipe uwezo, maneno yako yakae moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Ewe Bwana nisaidie, ewe Bwana nisaidie, maana mimi mwenyewe siwezi, lakini panapo uwezo wako najua inawezekana. Nakushukuru ewe mwana wa Mungu, maana utanipa nguvu, maneno yako yakae ndani yangu. Ni katika jina lako Yesu Kristo ndiye Bwana na Mkombozi wangu. Sema, Baba yetu uliye mbinguni.
Brother mmoja aje atufungie mkutano kwa maombi. Brother mmoja.
Funge macho. Asante ee Mungu mwanzilishi uliye ndani Bwana mtumishi wako kwa ibada asubuhi ya leo. Angalia Mungu mwanzilishi, umemtumia Bwana mhubiri wako asubuhi ya leo, kwa sababu Bwana umetuona tunaingia kanisani, lakini Bwana neno lako linahubiriwa, lakini hatuna la kupokea. Ee Mungu mwanzilishi, nenda Bwana katuumbie, ee Mungu, hizo nguvu, huo uwezo Bwana wa kupokea hilo neno lako na kutulia katika moyo wetu, mioyoni yetu. Wewe mwanzilishi, nenda kawe pamoja nasi Bwana, katuongoze Bwana Roho Mtakatifu. Ee Mungu, kwani hatuwezi peke yetu Bwana. Angalia Bwana, ibada hii tumeweka mikononi mwako na sasa tumefika tamati. Mungu wa mwanzilishi, mwangalie Bwana hata mhubiri wako, kamtie nguvu Bwana pamoja ee Mungu na familia yake, uzidi Bwana kumbariki, uzidi Bwana Mungu wa mwanzilishi kumwajalia maisha marefu Bwana, ili tupate Bwana kula na kunywa kutoka kwake. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu mwanzilishi kwa kuwa Bwana utaenda kukaa pamoja nasi. Angalia Mungu mwanzilishi, tunaenda Bwana kufumukana. Mungu katufumue Bwana miili, lakini roho zetu Bwana tuweze Bwana kuwa pamoja, ili Bwana neno lako Bwana tupate Bwana kulitafakari katika kila mahali Bwana tuendapo. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba tena kuamini.
Amen. Amen. Bwana awabariki sana.